Beni kwanza ni mzee ambaye ni rafiki yake nani? Yona na Luka, si ndio? Ana mtoto ambaye anafanya kazi katika kiwanda cha kuchinjia kuku. Huyu Beni. Sifa za Beni au tabia za Beni, ukipenda ziite hulka ya Beni. Kwanza ni mtamaduni, au unaweza kusema ni mwenye kudhamini utamaduni. Ukisema ni mtamaduni, na maana kuwa tayari anadhamini utamaduni. Kwa hivyo analalamika kizazi cha sasa kuacha mila. 50, ukurasa 58. Analalamika kizazi cha sasa kuacha mila zao. Pili ni mhafidhina. Hafidhina tunasema ni yule mtu ambaye anashindilia desturi zao za asilia, hataki kugeuka, hataki kwenda na usasa, ni mtu ambaye anashikilia asilia yake. Anashangaa watoto wa kike walio na hadhi zaidi ni wepi? Anashangaa watoto wa kike wenye hadhi zaidi ni kina nani? Wakati anaambiwa kuwa watoto wa kike sasa wamebadilika, watoto wa kike wana hadhi, anaambiwa haya na Luka, lakini yeye anashangaa hawa watoto wa kike ni wepi? Akiambiwa ni wale wakina Yona, yeye anasema ni hao tu. Kwa hivyo ni mhafidhina. Au unaweza kusema pia anashikilia msimamo kuwa watoto wa kike ni wapita njia tu. Pili, Beni ni mwenye dharau. Tatu, samahani, ni mwenye dharau. Anamwambia Yona ameachwa kijijini akinywa uji na mkewe. Anamdharau, anamwambia Yona ameachwa kijijini kunywa uji na mkewe, wakati yeye yuko kule na wanawe. Ni mwenye dharau Beni. Ni mwenye taasubi ya kiume. Mwenye taasubi ya kiume ni kwambia, taasubi ya kiume ni pale mwanaume anajionyesha ni bora kuliko mwanamke, na anaonyesha kuwa ni bora kama atampiga mkeo au anataka kumuonyesha ni bora, atamtusi. Katika hali ya kawaida hupaswi kufanya hivyo. Iwapo mtu amekosa, mnapaswa kuketi mzungumze. Kwa hivyo taasubi ya kiume inaonekana pale. Anasema Neema angekuwa mtoto wa kiume. Anasema Neema angekuwa mtoto wa kiume angemshirikisha Yona katika matibabu ya Sara. Kwa hivyo hapa ina maana kuwa dhamini watoto wa kike. Nasema kwamba Neema angekuwa mtoto wa kiume angemshirikisha Yona katika matibabu ya Sara. Ni mchochezi. Anamchochea Yona. Anamchochea Yona kwa kumwambia kwamba amenyang'anywa mke na watoto. Anamchochea, anataka afanye kitu, anamchochea. Anamchochea. Wale watu walikuwa wanawachochea na wakamwambia nenda nyumbani, walimu wamegoma, hao ni wachochezi. Wewe mwenyewe hata huwezi fikiria, wewe hujalala, mwalimu ndiye amelala na wewe uko hapo tu. Uchochezi ni mbaya sana.